Hundreds of Kenyans have shown up at Parliament to get a chance to view the body of the late Daniel Toroitich Arap Moi, a process that began in the morning where President Uhuru Kenyatta was the first to view the body, flanked by or accompanied by the First Lady Margaret Kenyatta, as well as Deputy President William Ruto, members of Parliament, other dignitaries. It is now a time for Kenyans to view the body of the former president. Our senior parliamentary reporter, Patrick Amimo, is speaking to a number of Kenyans on why they've showed up today. What does this day mean for them? Patrick.
Thank you very much. As the members of the public continue to view the body of the former president Daniel Moi, I've managed to intercept one of the persons who entertained Moi during his time and popularly known as Mama Kayai. She was just trying to get in, but I said, Mama Kayai, hutaenda kabla kuzungumza nasi moja ama mawili kuhusu rais mstaafu ambaye ametuacha. Ulikuwa ukimpa wakati ule ukimchangamsha nyakati za sherehe za kitaifa. Sijui kumbukumbu zako kuhusu mwenda zake ni zipi?
Kumbukumbu zangu ni mingi kuhusu mzee Moi. Nimekuja hapa kwa sababu ya heshima yake, kuja kumpatia heshima yake ya mwisho. Moi alikuwa ni mtu mzuri sana. Maanake Moi yeye ndio alitufanya sisi tukaandikwa kazi kwa serikali. Tuko kwa payroll kwa sababu ya mzee Moi. Kwa hivyo mzee Moi siwezi kumsahau mpaka kufa yangu.
Kabisa, naona vile umesema ndio wakati nakumbuka wakati ule wa rais mwenyewe akisema lazima wale wenye wana vitimbi waajiriwe kwa ile serikali, Wizara ya Social Services ihakikishe kwamba wameajiriwa kama serikali na mnapata mshahara wenu. Ni katika zile mkimtumbuiza, sijui ni sehemu zipi mliona ile alikuwa ikamfanya akifurahi sana mke wakati tumbuiza zile, unaweza kukumbuka kisa kimoja ambacho mkimtumbuiza alifurahi sana?
Mimi nakumbuka siku moja tumekuja kuchukuliwa KBC na Bwana Linjiru, akatuambia mnatakana State House, anatuambia twendeni, mzee Moi amekasirika, twendeni mkamchekeshe ndio hasira ishe. Manake mzee Moi alikuwa anampenda sana marehemu mzee Ojwang. Sasa tukifika tu pale akiona mzee Ojwang anaanza kucheka, hasira zinaisha. Hiyo ndio mimi hukumbuka.
Alafu sasa mwito wako kwa Wakenya tunapo katika safari hii ni ipi waweza kusema labda ambacho wanaweza kujifunza kwa rais mstaafu Moi?
Mimi ningependa tu kusema Wakenya na kwa ambao viongozi wetu wafate nyayo za mzee Moi. Mzee Moi alikuwa ni mtu anajielewa na mzee Moi alikuwa ni mtu anapenda Wakenya wote.
Asante sana. Labda kutueleze bali na Mama Kayai, majina yako kamili ni nani?
Naitwa Khabere Matindo.
Asante sana. That is Khavere Matindo, popularly known as Mama Kayai in the then popular series Vitimbi, and just trying to get members of the public who continue streaming in just to get to know what it is all about. Ndugu, sijui nini kimekuleta hapa?
Nimekuja kwa mzee Moi mwenyewe.
Hasa nini kuweza kukumbuka kuhusu rais mstaafu Moi?
Na namkumbuka kwa kazi yake nzuri yani alikuwa amefanya. Hivyo tu.
Na kama kijana, ni maoni yapi waweza kusema kueleza vijana wako ama hata viongozi kuhusu kile kimoja ama viwili wanazo kuweza kuiga kwa Rais Moi?
Kwa ningependa tu kuambia wachape kazi sababu huyu mzee alikuwa anapenda kuchapa kazi yani. Yeah.
Asante sana, asante sana. That is it. As members of the public continue streaming in, they're coming in order. We have, before they get to the presence of Parliament, they have to be searched to ensure the carrying body search to ensure that when they get inside, they are phones. And also, the search that is ongoing here is that ladies being searched by the male officers. So that is the sequence of events here, and it's an orderly event, and I can see everything is going on smoothly. There is order here. So there are at least two or three points for the search. One near the mausoleum. The second point of search is at the entrance, the first entrance of Parliament, where members of the public go through a second scrutiny before they are allowed inside Parliament. And inside Parliament, when they get into Parliament, then they are guided by the Parliament orderlies to go in a straight line, as they walk in a straight line, and as they view the body, then leave through the other side of Parliament, where To ensure that there is smooth flow of human traffic here. So this is the search that is ongoing here, being undertaken by members of the National Youth Service, our dedicated youth who are trying to also assist in this particular exercise of frisking members of the public to ensure that everything is in order. And as I told you, those with mobile phones